Idadi ya akina mama wanaojitosa katika ulingo wa siasa imeongezeka pakubwa katika eneo la kaskazini mwa Bonde la Ufa, kama anavyotuarifu John Wanyama.
Sasa ni dhahiri kuwa kina mama wengi wamejitambua na kujitokeza kuwania nyadhifa mbalimbali humu nchini, hususan katika uchaguzi mkuu ujao. Ukanda wa kaskazini mwa Bonde la Ufa, wengi wao wamejitokeza na kutangaza azma yao na nia ya kuongoza.
I had a statement from one of the men that said, they call it caught upside. The position does not fit a woman. It's a manly position. And I said, I accept. I truly accept that it does not fit a woman. It's not for a woman. But you know what? It's not for a man either.
Katika jamii inayoamini uongozi wa wanaume, wakazi wengi wanasema wamebadili mawazo yao kuhusu uongozi wa kina mama na kusema wana imani nao na kuwa huenda wakafanya kazi nzuri zaidi kuliko wanaume.
Nasema ya kwamba kama taifa tumeenda mbele, tumeona ya kwamba uongozi wa mama ni bora, na ndio maana ninasema ya kwamba dawa ya watu wa Kapsaret sio mwingine ila ni mama.
Eradicate the poverty, the health needs of the people of Uasin Gishu, and to work with us as women and youth and people with disability.
Hivyo hata mimi nikisimama najua hawa watu wataniamini kwa sababu kila mwanaume aone tu yule bibi yako kwa nyumba yake, yule manager wake wa nyumbani. Kile nauliza tu ni kuwa manager wa Emgwen.
Baadhi ya viongozi wa kina mama tuliozungumza nao wamesema Wakenya wamepata nafasi ya kipekee na kufanya uamuzi wa busara kuwachagua kina mama ambao wana msimamo na uongozi wa kipekee kwa miaka 5 ijayo.
It will only take a leader who has the heart of servanthood to come in and spearhead that leadership that will really accommodate and include everyone in the journey of transformation.
Niweze kuamka na kuwatetea watu wangu ambao ni wakahaji wote wa Kapsaret, kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata haki zao.
Hapa Emgwen penye ninaomba kiti, hatuna maternity ambaye kina mama wanaweza kusalia kule ndani. Sisi wote tunakimbia kule referral hospital ambapo tunajasana tukiwa wamama wote wa Nandi.
Huku zikiwa zimesalia siku chache kura za mchujo kufanyika, kuna maoni kinzani kutoka kwa wanasiasa kuhusiana na kura hizo.
I know that nomination will be free and fair. I know that with the love that His Excellency the Deputy President has for this county, Uasin Gishu, he will make sure that the people of Uasin Gishu choose their favorable governor, their favorable women rep, the MPs, the senator, and the MCAs. I have faith and I know it will be free and fair.
Kuna wale ambao wanajipendekeza na hata wamekuwa wakipiga kifua huko mashinani ya kwamba wana certificate ama nini, lakini jambo ambayo mimi ninaelewa ni kwamba uamuzi inatoka kwa raia.
Wakenya sasa wana kibarua na wakati mwafaka wa kuwapiga msasa viongozi wenye maadili kabla ya wao kufanya uamuzi muhimu maishani. Sasa kina mama wengi wanaowania nyadhifa mbalimbali katika ukanda huu wa kaskazini mwa Bonde la Ufa wamewarai Wakenya kuwapigia kura kwa wingi mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, kwani kulingana nao Wakenya wanahitaji uongozi thabiti wa kina mama. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.